Hola, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kupitia mada hii ya Mjue Yesu. Hii ni episodi ya 32 bila shaka. Episodi ya 32, na katika episodi hii nataka tuendelee kujifunza kupitia kichwa cha somo ambacho ni mng'ao wa utukufu, ambayo tumeiona kwenye episodi iliyotangulia, episodi ya 31. Mng'ao wa utukufu, yani Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Ukijifunza, ukisoma kwenye Agano la Kale, kuna wakati ambapo Mungu alijidhihirisha katika hekalu lake, na sio mara moja, yani mara nyingi sana. Mungu alipokuwa akishuka kuja kuongea na Musa, hakushuka katika hali ya mwili wa damu na nyama. Alikuwa anashuka kama wingu. Lile wingu lilikuwa ni kama wingu la utukufu. Wale walioliona walikuwa wanasema, waliolishuhudia walikuwa wanasema wingu la utukufu lilikuwa linashuka. Halafu lile wingu, kutoka katika lile wingu, Mungu anaongea na Musa. Baada ya kukamilishwa kujenga hekalu la kwanza, walipokuwa wamemaliza kulijenga, utukufu wa Mungu ulishuka. Sasa ninachokumbuka vizuri lakini ni lile hekalu la Suleiman. Hekalu la Suleiman baada ya kumaliza, makuhani na kila wahusika kwenye lile hekalu walivyokwisha kumaliza, waimbaji wapo wakaimba kwa sauti kuu na kwa umoja wakimtukuza Mungu. Baada ya kumaliza kuimba, kulitokea wingu linaitwa wingu la utukufu. Lile wingu likatawala. Ni neno zuri zaidi kulitumia hilo. Likatawala, yani likawa ni wingu, ni uzito fulani ambao unaonekana kimwili kiasi kwamba hakuna hata mtu mmoja, hata wale makuhani wote walianguka chini kwa sababu ya uzito wa ule utukufu, lile wingu la utukufu lilivyokuwa. Kwa hiyo huu ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu katika miili ya damu na nyama. Yaani kwa miili ya damu na nyama. Lakini udhihirisho huo wa utukufu wa Mungu kimwili sasa, yani ndani ya mwili, ulianza na Bwana Yesu. Nitakusomea Wakolosai tena sura ya kwanza mstari wa 15. Wakolosai 1:15 ambayo inatuonyesha, ukisoma kuanzia 13 pale kama nilivyokuelekeza hapo nyuma, na nafikiri tutasoma pia Wakolosai 2:9 na 10 ili tuweze kuona zaidi, tufaidi zaidi wenyewe. Tuanza 1:15 anasema, okay, nitaanzia 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Biblia ya zamani ilikuwa inasema masamaha ya dhambi. Naye ni mfano wa Mungu. He is the image of God. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana katika damu na nyama. Yaani Mungu ni roho, haonekani katika damu na nyama. Kwa hiyo Yesu ilikuwa ni muonekano wa Mungu asiyeonekana katika damu na nyama. Yaani Mungu alifanya jitihada zote za kutaka wewe uweze kumwelewa, uweze kumwamini, uweze kujua kwamba yupo na kutamani kuwa na ushirika naye, mpaka akaamua kuja katika mwili wa damu na nyama. Tukienda kwenye sura ya pili hapo mstari wa 9 na wa 10, nitasoma wa 9 tu. Anasema maana katika yeye, katika nani? Yeye Yesu. Labda nikueleze, nisome kwa muktadha kuanzia mstari wa 8. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo tunayemwongelea ni nani huyo? Kristo. Maana katika yeye, huyo nani? Kristo, unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili unakaa katika Kristo alipojidhihirisha kwenye mwili, alivyokuja katika mwili. Ule mwili wa Kristo ulikuwa ni makazi ya utimilifu wote wa Mungu, makazi ya Mungu wote. All of God was in that body, the body of Jesus. How was it possible for the whole of God to fit in that body of Jesus? That body. It is not logical. Sio kitu ambacho kinakwenda kwa ufahamu, kwa akili. Sio kitu kinacho cha kufikirika. Hamna, sio kitu cha kufikirika. Sasa nakwambia leo hii mimi na wewe, Mungu anakaa ndani yetu. The whole of God anakaa ndani yangu mimi na anakaa ndani yako, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Si ndio? Hapa amesema maana katika hiyo tunakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Ina maana na wewe umetimilika, you are perfect in him, in God. Kama vile Yesu alivyo fit in kwenye mwili, kama vile Mungu alivyo fit in the whole of himself kwenye mwili wa Yesu, ndivyo alivyo fit in the whole of himself kwenye mwili wako wewe unayemwamini. That is a mystery, yani hiyo ni fumbo. Hilo ndio fumbo lenyewe. Na unaweza kuliona hilo fumbo limeelezewa hapa hapa kama sikosei kwenye Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza pale anasema Kristo ndani yetu sisi mng'ao wa utukufu. Maana hilo ni fumbo kabisa. Manabii walivyokuwa wakitabiri mambo hayo yatakapokuja kutokea, walikuwa wanatafuta sana kuona yatatokeaje. Wanajaribu kuweka logic kwamba inawezekanaje the whole of God to be fitted in the body of a human being. How is it possible that the nature of God to fit in the nature of a human being? How is it even possible? Kwa watu wengine hii ni inaitwa blasphemy. Lakini as long as Mungu ndiyo aliyesema kwamba hiki ndicho kitakachotokea, it's not blasphemy, it's faith. It is endorsement of the truth. It is saying that God who said that is truthful. Ndiyo imani hiyo sasa. Hii ndiyo imani. Kama unafikiri una namna nyingine ya kuielezea imani, unaweza kuielezea. Lakini imani ninavyoielezea mimi, na kama itakuwa ni tofauti na wanavyoielezea wewe, basi tutakuwa tofauti. Hatuendi katika mwelekeo mmoja. Na ni sawa, wewe unaweza ukawa unaenda huku, mimi naenda huku, kwa vile ambavyo neno la Mungu linasema. Kwa kuna watu wengine hawaamini hivi, hawaamini, hawakubaliani, wanakuambia hii ni blasphemy. Ni blasphemy, kufuru. Unamkufuru Mungu kwa kusema Mungu anaweza kukaa ndani ya mtu. Ndivyo wanavyosema, ndivyo wanavyoamini. Mimi sina shida nao. Mimi lakini naamini vile Biblia inavyosema. Biblia inasema huyu Mungu anakaa ndani yangu.
Anakaa ndani yangu. Unaweza kusema mbona hapo unaposoma haijaandikwa? Ukisoma katika Yohana sura ya 17, Yesu pale alipokuwa anafanya submission zake za mwisho, ile ilikuwa ni maombi ya Bwana Yesu ya mwisho, aliyaongea sana, mbona mambo haya mengi sana. Ngoja nikuonyeshe Warumi 17. Nitasoma mstari wa 21. Anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kuwa kwamba wewe ndiwe uliye nituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Ule utukufu wa Mungu ambao Yesu alikuwa nao amekupa wewe na nini hapo? Amenipa na mimi. It is a mystery. Ni fumbo. Sio kitu ambacho mtu anaweza tu kuki figure out kwa akili zake. Ni kitu ambacho kinapokelewa tu kwa jinsi ya imani. Naendelea kusomea. Lakini nataka ukumbuke, maana hichi nilichokisema kinahitaji heshima. Yaani tunahitaji tusimamishe mambo yote kwa dakika moja, kifanye lingering, kizunguke zunguke kwenye akili zetu. Maana mtu mwingine anamwambia unaona sasa wewe ulivyo na kufuru. Mungu hashei utukufu wake na mtu. Bwana Yesu hapa anasema, nami, mstari wa 22 hapa, nami utukufu ule ulionipa, that nature of God, that perfection of God, that holiness of God, that is what I have endowed in them. Nimewapa asili yangu, nimewapa utakatifu, nimewahesabu kuwa wana haki hawa, as long alimradi tu wameniamini. Mstari wa 23 anasema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, na ulimwengu ujue ya kuwa wewe ndiwe uliye nituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Kuna mahali pengine ambapo Bwana Yesu tena anaongea, anasema, nafikiri ni sura ya 15 wa Yohana hii Mtakatifu, anasema mtu akinipenda mimi kama maandiko yanavyo, akizitia amri zangu, mimi na Baba yangu tutakuja, tutaingia ndani mwake, tutakaa ndani mwake, tutakula, tutakunywa, tutakaa ndani yake huyo mtu. Najaribu tu kukuondolea ukakasi. Unaweza ukasema, kuna watu wanasema, mtume yule Paulo ameharibu Biblia. Yohana huyo hapa ndo anasema sasa. Naye kaharibu Biblia. Basi sasa wewe kwa sababu unaona imeharibiwa, basi achana nayo. Wewe amini kile unachokiamini. Kuna kitu unakiamini ndicho kinachokuzuia, kinakukataza kabisa kuamini Biblia. Amini hicho, hakuna ugomvi, tunaendelea na maisha yote vizuri kabisa. Lakini mimi nitamhubiri Kristo na vile alivyosema. Kwa hiyo utukufu ule ambao Kristo alikuwa nao ndio uliomo ndani yangu. Ule mng'ao wa utukufu wa Mungu, ule utukufu uliokuwa ukishuka kwenye hekalu, watu wote wanaanguka, hawawezi kusimama. Ule utukufu ambao lilikuwa wingu linatokeza mbele ya Musa na kuongea naye, ule utukufu wote kabisa umo ndani yangu, umo ndani yangu, kwa sababu Mungu wote kabisa, Mungu yote kabisa, Mungu wote wote. Nashindwa kupata neno linaloweza kuwasilisha ninachotaka kusema. The whole of God The Almighty God is in me. He's no longer just in heaven. I am connected to him forever. Ngoja niishie hapa katika sehemu hii, katika episode hii ya 32. Nione kama naweza kuendelea katika episode ya 33. Maana hapa ninasikia moyoni mwangu kwamba katika hiki ninachokielezea kuna mawe ya thamani, kuna madini, kuna watu ambao wanaweza kusikia wakaguswa na mioyo yao ikaona, ikaanza kuona kwamba ikafunguka. Tukutane sehemu inayofuata.